Tumempromote mkuu wa mkoa wa Dodoma, na katika maelezo ni kwamba atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nimefanya mabadiliko kwa sababu amekuwa promoted pale, hawezi akabaki pale. Kwa hiyo atakapotoka hapa atakwenda kuripoti Ruvuma, na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndiye atakuwa mkuu mpya wa Dodoma. Kwa hiyo nilitaka nimweleze hili Mheshimiwa Spika, alikuwa ameshaanza kufurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nilieleze hili kwamba Mheshimiwa Mndeme atakuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na Dr. Mahenge ndiye atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo hawezi akaanzia hapo hapo UDC alafu hapo hapo akaanzia ukuu wa mkoa. Aende kwanza Ruvuma kule akachekeche kule, barabara zikatengenezwa, amenyeke kwanza kidogo. Na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo niliona hili niliweke wazi. Kikubwa ambacho mkafanye, mkazingatie sheria. Mkazingatie sheria katika utekelezaji wa masuala yenu. Lakini kikubwa mkawe watumishi wa watu, hasa watu wanyonge. Mkawe watumishi wao. Ninyi ni wawakilishi tu wa Watanzania milioni 45, milioni 50, 55. Ninyi mkawe sauti yao, mkawe wasemaji wao. Kila mtakalokuwa mkilifanya, mkamtangulize Mungu katika kuwahudumia watu wake. Nina uhakika mkizingatia haya yote mtaweza kujibu hoja za Watanzania ambazo ni nyingi. Ninaamini kabisa mkienda mkatekeleza kwa nguvu zenu zote na mkawa wepesi wa kujibu hoja na kutatua matatizo ya wananchi, tutaitengeneza Tanzania vizuri. Kwa wakuu wa mikoa mliopo hapa na wakuu wa mikoa ambao wengine wanaendelea, kila mmoja wa mkuu wa mkoa akaangalie kuna vitu gani ambavyo anaweza akavifanya katika kuleta mabadiliko ya uchumi katika mkoa wake. Kila mkuu wa wilaya akajua anafanya nini katika wilaya yake ambacho kitasaidia katika kubadilisha uchumi wa wananchi wa pale. Kwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, kafanyeni vivyo hivyo, mkatatue matatizo yaliyoko katika wizara zenu kwa kushirikiana na mawaziri na manaibu waziri wenu.